Mpenzi subscriber, asante sana kwa kutegea channel hii uipendayo, Jeshi la Mtu Mmoja. Natumai mahali popote ulipo uko fresh. Rome nipo, nashukuru Mwenyezi Mungu, ninaendelea kupata nafuu. Nilikuwa sijisikii vizuri, afya ilikuwa si nzuri yeah. Nina matatizo ya figo, figo inanisumbua sana, lakini nashukuru, nashughulikia. Asante sana kwa kunitegea na kuniombea dua. Mimi jana nilizungumza nikawaletea habari ya kwamba huku Italia katika jimbo la Genoa wafanyakazi ya shirika ya bandari walizuia meli ya Saudia ambaye ilikuwa ikibeba mizigo ya silaha kuelekea Israeli. Walizuia isipite katika eneo hilo. Kitendo hicho kimeibua manung'uniko duniani kuhusu nchi ya Saudia ambaye kwamba ni nchi ambayo kwamba inafikiriwa kuwa ni nchi ambayo kwamba inatetea wenzao wa Palestina. Kumbe Saudia na nchi zingine za Kiarabu zimekuwa zikishirikiana na nchi ya Israeli katika hatua yake ya kupambana na kuwakandamiza na kuwaua raia wasio na hatia wa Palestina na kule Gaza. Kwa hivyo wafanyakazi hao wa bandari huku Italia wamekemea Saudi Arabia huku wakisema Saudi Arabia inashirikiana, yani accomplice kwa lugha ya Kiingereza, eh? Wao waka hiyo group ya wale ambao kwamba wanawaua, wanawakandamiza, wanachangia mauaji na njaa katika eneo ya Gaza na sehemu ya Wapalestina. Wengi wanajiuliza ni kwa nini Saudia haiwaungi mkono wa Palestina na wameamua kuwaunga mkono wa Israeli. Ni kwa sababu zifuatazo. Mimi naweza kuelezea. Moja, Saudi Arabia ni inatawaliwa na ni mmoja kati za zile nchi za Kiarabu zinatawaliwa na ufalme. Nchi nyingine ni Jordan, nchi nyingine ni Morocco, nchi nyingine ni Kuwait, nchi nyingine Bahrain, nchi nyingine Qatar, nchi nyingine milki za Kiarabu na nchi zingine ambazo zinatawaliwa na ufalme. Sasa Marekani na nchi ya Israeli imewaweka hizo viongozi hao mfukoni, eti kwa kisingizio wanawapatia usalama ili kuilinda serikali ama ufalme isije ika vurugwa na vikundi ama watu fulani. Sasa hizi nchi za kifalme wameomba usaidizi ya usalama wameomba usaidizi ya usalama kutoka kwa Marekani na Israeli. Ndiyo utaona nchi kama ya Qatar ina kambi kubwa ya kijeshi ya Marekani katika hiyo ufalme ya Qatar. Kwa sababu gani hiyo kambi ya kijeshi ya Marekani iko hapo? Kwa sababu ya usalama.
Kwanza kuilinda Qatar ama uongozi wa Qatar ama ufalme wa Qatar kutokana na maadui ama jambo fulani, na vile vile hiyo kambi ya Marekani pia inahakikisha kwamba nchi ya Israeli ipo salama, kwa sababu nchi ya Marekani iko mbali mbali sana, hawawezi wakatoka kule na mandege ikiwa Israeli itavamiwa. Sasa walitafuta sehemu karibu ili waweke kambi yao ya jeshi ili kuilinda Israeli. Na katika zile nchi ambao kwamba ziko na kambi ya Marekani ni nchi ya Jordan, ni nchi ya Qatar, nchi ya Bahrain, Oman, United Arab Emirates, Kuwait, Iraq, Syria na nchi zingine ambao kwamba zipo zinatoa ulinzi na usaidizi kuhakikisha usalama wa Israeli ya Israeli. Menipata? Tulishangaa katika dunia nzima, na si jambo la kushangaa wakati Donald Trump alienda kutembelea nchi tatu za Kiarabu kule. Tembelea Qatar, akatembelea Saudi Arabia na akatembelea milki za Kiarabu kama United Arab Emirates. Nchi ya Qatar iliweka mikataba ya shilingi bilioni 200 ya kibiashara kati ya Qatar na Marekani wakati Donald Trump alikuwa hapo. Isitoshe, Qatar ilipatiana zawadi ya ndege aina ya kisasa ya tajriban ama ndege ya maalum ya kubeba rais wa Marekani, akapewa bure, ambayo inagharimu dola milioni 400 kama zawadi, chukua hiyo. Na alipokelewa vizuri na vifijo na nderemo Donald Trump. Pili, Saudi Arabia waliandika mkataba ya bilioni 600, zaidi ya bilioni 600, mkataba ya kibiashara kati ya Saudia na Marekani. Nchi vile vile ya United Arab Emirates wamefanya hivyo hivyo. Licha ya kupatiana na nchi mbili hizi, Saudi Arabia na nchi ya Qatar na nchi zingine, uchumi yake wako matajiri wakubwa zaidi za kushinda nchi ya Israeli. Basi ingekuwa ni busara nchi hizi wakati Donald Trump anaenda kule wangeshurutisha ama kuiambia Marekani, kama hautawasaidia wa Palestina basi hakuna usaidizi ya kibiashara, hakuna makubaliano ya kibiashara. Lakini hizo nchi zikaamua kumpokea na kumpa. Hata nyinyi mliona dunia nzima vile ilivyo, Donald Trump alipokelewa na vificho na nderemo, licha ya Marekani kupitia Donald Trump kupatiana silaha ambayo kwamba inawapiga, inawaangamiza, inawamaliza, inawahujumu, inawaharibu sehemu ya Gaza na kuwakandamiza wa Palestina. Sasa Saudi Arabia meli yake kukatazwa ambayo imebeba silaha kupita Genoa kwenda Israeli si jambo la kuficha. Imekuwa ikifanya hivyo. Hata pia kuna fununu Uturuki pia nayo iko katika hiyo hali. Nchi nyingine ni nchi ya Misri. Umeshaona ambapo kwamba imekuwa kipaumbele kusaidia Israeli kujilinda, kwa sababu wakionekana waziwazi wanasaidia wa Palestina, basi ile misaada ambapo kwamba Misri wanapewa na Marekani. Unajua Misri ndio namba 2 baada ya Israeli kupokea misaada kutoka Marekani. Israeli namba 1, Misri namba 2, Ukraine namba 3, nchi ya Ukraine namba 3. Kwa hivyo hizo nchi ndio zinapokea misaada mikubwa kutoka kwa Marekani. Kwa hivyo nchi ya Misri inapokea misaada ili kuhakikisha kwamba Misri inaipatia ulinzi Israeli. Saudi Arabia wa kambi ya jeshi ya Marekani ambayo ziko Saudia. Kama vile nilivyosema, Marekani inaipatia ulinzi Saudia na vile vile inapatia ulinzi Israeli. Milki za Kiarabu vile vile na UAE, Qatar vile vile. Na ili Uturuki biashara yake iendelee, pia na inafanya kichini chini biashara na Israeli na nchi ya Jordan na nchi ya Omani na nchi zingine na Morocco, nchi ya Morocco. Umenielewa? Na kuna kiji nchi inaitwa Somali Puntland, Somaliland, pia naye nasikia wao pia wako katika hiyo orodha ambao wanapatiana usaidizi ya kiusalama katika Israel. Kwa hivyo meli ya Saudia ambayo kwamba ilikuwa imebeba silaha, shehena ya silaha kuelekea Israeli, ilikataliwa kutua ama kutia nanga katika eneo la Genoa huku Italia. Umenielewa? Na wanaharakati na wafanyakazi wa sehemu hiyo wamesema meli hiyo ni katika zile nchi ambao kwamba zinawakandamiza wa Palestina na kuwaunga na kupatiana silaha wa Israeli. Kwa hivyo hawaruhusiwi kupita hapo. Je, penzi subscriber wasemaje? Bwaga comment katika comment section. Mimi ni The One Man Army TV.